Bwana. Kitabu kinasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Bwana Yesu asifiwe. Injili inasema ya kwamba heri yule mtu asiyekwenda katika njia ya wenye
Ya wasio haki.
wasio wa.
Wasio haki.
Hey, unasikiza kweli? Heri yule mtu asiyekwenda katika njia ya wasio.
Ya wasio haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ni wanadamu, tunaishi katika ulimwengu huu, tumeishi katika dhambi, tumeishi katika vitina, tumeishi katika masengenyo, tumeishi katika siasa na tuko ndani ya kanisa. Je, sisi ni wenye haki kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni wenye haki kweli?
wala hakusimama katika njia ya wakosoaji,
Huyu mtu hasimami katika njia ya wakosoaji, wale wa fitina, wale wa siasa, haketi kule, maana huyu ni mtu ambaye amechagua njia ya kwenda mbinguni.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Yeye haketi barazani pa penye mizaa. Wale watu ambao wanafanya masengenyo hapatikani kule. Yule mtu ambaye anapiga kanisa vita hapatikani kule. Yule mtu ambaye anaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wamama roho zao ni rahisi sana. Akisikia kuna mganga hapa chini anaombanga vizuri, wanaamka asubuhi mapema, anachukua kihenga, anafunga leso, anaweka kuku ndani, anaenda kwa mganga, anatafuta usaidizi kutoka kwa mganga. Mtu mwenye haki haendi kwa vikao kama hivyo. Mwami Yesu isome.
Hili kinasema hivi: bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Huyu ni mtu ambaye ako imara kabisa, ni mtu ambaye ni mtakatifu. Mchana na usiku anatafakari neno la Mwenyezi Mungu. Akilala usiku anaomba, akiamka asubuhi anatafuta Mungu, akitembea mchana anatafuta Mungu, hata akiwa kwa matanga anatafuta Mungu, akiwa kazini anatafuta Mungu. Huyu hawezi kuwa na sukari, huyu hawezi kuwa na pressure, kwa sababu akilala hana mawazo. Pressure itatoka wapi? Kama wewe unafikiria tu Mungu kila wakati, ukisikia pressure inapanda unaomba, unaimba, pressure itakushika kweli? Lakini pressure inashika watu kwa sababu ya fikira za
naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Huyu ni mtu ambaye anafanana na mti ambao umepandwa kando kando ya vito vya maji. Bwana Yesu isome. Ni mtu ambaye amesimama imara, ni mtu ambaye hapendi siasa, ni mtu ambaye anatafakari njia za Mwenyezi Mungu mchana na usiku.
huzaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye amebarikiwa. Ukiangalia watoto ni wazuri, ukiangalia mzee ni mtu ambaye ametulia, ukiangalia mama ni mrembo, anamtii Mwenyezi Mungu. Ukiangalia jinsi vile anaongea, anapendeza kila wakati, anapendeza Mungu na hata hapa duniani anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maliza.
Ini nasema hivi: sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushayo na upepo.
Wasio wenye haki ni watu wa aina gani? Yule ukimkosea anasema ya kwamba tutasameheana tukifika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni watu mnaenda kanisani, nyinyi ni watu mnasoma Injili. Kuna mstari kwa Injili ambao unasema wakati tutakufa watakusamea ni wa Yesu. Kama kuna huo mstari mtu anisomee. Yule ambaye anawekea mwingine chuki anasema huyu siwezi msamehe, huyu hata afanye nini, siwezi msamehe. Tutasameheana kwa nani? Huyo sio mtu wa haki. Na siwanyola kama kanisa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wenye hawasamehe ni wako ndani ya kanisa. Wanafanya nini ndani ya kanisa? Wanakuja kujitakasa kila siku. Wanaandaa nafsi kwa ajili ya dhambi.
Tano kinasema hivi: kwa hivyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Wasio haki hawatasimama wapi? Na wewe unasema mtasameheana kwa Baba. Sasa utasimama kwa hukumu na nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama si mwenye haki wakati unapoishi katika ulimwengu, umepotelea kwa pombe, umepotelea kwa sigara. Kijana mzuri analewa, anasema nikiwa 50 years ndio nitaokoka niende kwa kanisa.
Sasa ukiwa 60 years unakuja kwa kanisa, watu wamekupiga, hauna meno, utahubiri injili namna gani? Mino gafa mno, mkono wa kupiga ngoma mkono imefanya hivi, kama ni mguu walivunja mmoja, unakuja kwa Mungu kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwa Mungu mapema, rusha injili, pigia Mungu ngoma kama bado uko na ngoma.
Wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa tuko ndani ya kanisa, lakini Mungu anajua. Kama wewe ni mwenye haki, Mungu anakujua. Kama si wewe mwenye haki, Mungu anafanya nini? Hata wewe mwenyewe unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulilala na mke wenyewe jana, si unajijua? Kama wewe unapenda usherati, unajijua? Wewe ukiangalia skati ikipita imewekwa juu kidogo, unafuatishana macho, si unajijua? Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke wenyewe amevaa vizuri, wewe huwezi tengeneza watu.
Umanyire tsa yani wakorokokhola.
Ukiona wa mwingine unamtoa na wivu, unaanza kutafuta namba, unaanza kufanya six.
Mi siwezi kosa kujua. Sinamanya. Wengine wanakana na wanafanya esi mimi nasema tu.
Si wewe unajijua? Na kama unajijua, tumrudie Mungu. Kwa Mungu hakuna kitu.
Kwa nini udanganye na Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Si lazima hata uite pastor. Unaweza amua kwenda kwa nyumba yako na ukae mahali na uambie Mungu, kuanzia leo, Yesu nakupenda na kukutaka ndani ya maisha yangu.
Sinziya matsi. Naacha kudanganya Mungu.
Kuja unitawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu, huko na wakati tuko hapa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amelala. Sisi hatujalala. Yule ambaye amelala hawezi omba. Yule ambaye amelala hawezi samehe mtu. Yule ambaye amelala hawezi tubu dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. But wewe uko hai, bado uko na nafasi ya kufanya nini? Ya kumlilia Mungu. Unangoja nini? Ndugu mpendwa, Mungu anakupenda. Alitoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. Na wewe unasema ya kwamba unangoja miaka 50, unangoja miaka 70, hauwezi vaa kanzu. Ni sawa kama huwezi vaa kanzu, siuende Friends Church, siuende PAG, siuende kanisa lolote, ila tu unahubiri nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tubadilike, muda umeyoyoma, nafasi imeisha, tuko safarini. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko kwa matanga ya mama, si ndio? Nani next?
Hatujui.
Sisi wote ni wafu, tuko tayari kwenda. Tunafanya matanga ya mama. Ya nani itakuwa next?
Hatujui, ni Mungu anajua.
Wamenyamaza kwa sababu hawako tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikukumbushe pia kwamba Mungu anapenda wale watu ambao ni wa haki. Mtu ambaye anasimama kwa kweli, mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu, mtu ambaye anapenda jirani yake, mtu ambaye ako tayari kuvunjika na kumrudia Mungu. Mungu ako tayari kumkaribisha. Mungu anapenda kila kitu, kwanza wenye dhambi. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hivyo Mungu amekupa nafasi. Unalewa, unafanya sherehe zako, lakini wakati utakuja hautakuwa na hiyo nafasi. Hautaweza kuongea, hautaweza kusema, hautaweza kutembea, utakuwa ndani ya friji. Ndugu yangu, mama yangu, badilika. Umeishi kanisani miaka mingi na wewe unaua watoto wengine, na wewe ni mchawi wa kwanza. Wewe umejaza makaratasi, umeficha, umeharibu maisha ya watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe.